Na mimi nawaomba Wakenya wote, tafadhali njooni tuungane, njooni tufanye kazi pamoja, njooni tupambane na ufisadi na tuhakikishe ya kwamba pesa za umma, kodi ambaye tunaiokota kwa niaba ya Wakenya itumike kuhakikisha ya kwamba tumeimarisha maisha ya wananchi wenzetu. Sio tu kila saa ni siasa. Uongozi utakuja na Mungu ndio anapatiana uongozi, na uchaguzi utakuja na utaisha. Kenya haiendi pahali, wenzangu. Serikali ya Kenya bado itakuwa. Kwa hivyo hakuna haja ya kila saa kuwa tunachochea wananchi wa Kenya kila saa siasa, siasa, siasa. Hakuna, tufanye kazi. Ule atachaguliwa, atachaguliwa. Sasa ni wakati ya kazi. Au mnasemaje wenzangu? Mnakubaliana na mimi wenzangu? Mwambie viongozi tunataka kazi. Tunataka watu wapatane. Tunataka watu washirikiane pamoja. Tuinue hali ya maisha ya Wakenya. Na ndio tukizeeka huko tuseme yale ambayo tulifanya, tulibadilisha sura, tulibadilisha maisha ya Wakenya na tukawacha nchi ambayo iko na amani, uhuru na maendeleo na umaskini umeisha.